Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, nikukaribishe hapa mjengoni. Naamini upo bukheri kabisa wa afya, nikuondoe shaka na mimi pia niko bukheri wa afya. Lakini pia kama kuna changamoto yoyote ya afya pengine upande wako, nikutie moyo na nikwambie Mwenyezi Mungu atakutendea maajabu, utakaa sawa, na nikupe pole pia kama afya yako ina mkwaruzo ama inateteleka. Na katika masuala mazima ya riziki, kama kuna shida yoyote, jambo halijaenda sawa, nikwambie leo umekosa, kesho utapata, maisha yataendelea. Tujipe moyo, tupambane ili tupate kutoboa. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji, nikwambie hapa panaitwa Bongo Brush ndani ya mjengo, unamsikiliza Uncle Brush. Mpenzi mtazamaji, leo tumekuandalia maudhui tofauti tofauti kama ilivyokuwa desturi yetu. Hapa tunatengeneza maudhui tofauti tofauti, kwa maana elimu ya maisha hapa utapata, burudani, michezo kadha wa kadha hapa utazisikiliza na kuzipata muda ule ule. Na mpenzi mtazamaji, leo tupo katika mitaa fulani hivi ya Arusha. Tuna move kutoka Dar es Salaam mpaka Arusha, tuna move kutoka Arusha kuja Dar es Salaam. Tunakutana na kijana mmoja, pengine akawa ni mtu mfupi kuliko wote duniani, lakini mwenye umri mrefu na umri mkubwa. Amewashangaza wengi, amegusa vichwa vingi vikubwa vikubwa vya habari hapa nchini Tanzania na pengine nje ya nchi ya Tanzania. Huyu kijana, na niseme labda huyu bwana mkubwa au huyu faza ambaye kwa tathmini za haraka haraka tunaweza kusema ni mrefu, ni mfupi zaidi kuliko wote, mwenye sura ya watoto pengine kuliko wote, lakini mwenye maokoto haswa haswa na maisha ghali. Huyu bwana mkubwa leo tupo naye, tutapita naye na tutaangalia historia yake ya kimaisha, amepita wapi mpaka kufika hapa alipo. Mpenzi mtazamaji, pengine ukajiuliza ni nani huyo ambaye labda amewekwa kwenye mabano, mbona hawekwi wazi? Hapa ni kuondoe shaka kabisa, nikwambie huyu anaitwa SONMSOUTH. Pengine kwenye TV yako ama kwenye simu yako unamuona anavyopita, sura yake hiyo na video yake hiyo inacheza. Bila shaka sura hiyo sio ngeni, kwa sababu amekuwa ameshika sana vyombo vya habari, ametrendi sana, na mimi nikaona asiishie kule kule, lazima nikuletee hapa hapa kama tulivyoahidiana mimi na wewe, nikuleteana habari zote zinazo kiki na zinazojiri hapa kwetu Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Kabla hatujaingia kwenye maisha ya SONMSOUTH, ni kukumbushe ama nikusisitize ama nikusihi kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Bongo Brush, lakini pia ku turn on notification ili tupate kwenda sambamba kwa yote tutakayotoa, wewe uyapate sambamba. Zoezi fupi la kusubscribe ni kama ifuatavyo. Hapo hapo kwenye simu yako mkono wa kulia, kuna chini ya video yako upande wa kulia kuna kialama, maneno yameandikwa subscribe hapo kwenye kivuli hapo. Hapo subscribe ukipagusa panatokea alama ya kengele. Alama ya kengele hiyo unaigusa, ukigusa mambo yanakuwa mswano. Ina maana gani? Ina maana kwamba wewe ndo utakuwa mwanafamilia wa Bongo Brush, lakini pia utakuwa wa kwanza kupata habari zetu pale tunapoziweka hewani. Hapa habari ni nyumbani kwao. Hapa habari ni uhakika 100% ama asilimia zote. Moja kwa moja tuende kwenye maisha ya SONMSOUTH. SONMSOUTH ni kijana ama ni kijana mwenzetu ama ni kaka yetu. Mpenzi mtazamaji, wewe mtazamaji, kama haujavuka miaka 27, basi Tony Msauzi ni kaka yako, wewe ni mdogo wake Tony Msauzi. Pengine unaweza ukamwangalia sura yake na urefu wake na kimo chake ukajiona unamzidi labda parefu. No, SONMSOUTH ana miaka 26, 27 kumradhi. Mtazamaji, SONMSOUTH ni kijana alozaliwa jijini Arusha kwa machali kule kwa wadudu. Amezaliwa huko huyo Tony Msauzi. Katika kujitafuta amesoma kule kule jijini Arusha. Darasa la kwanza ameanzia huko huko jijini Arusha mpaka darasa la saba. Amehitimu kwa ufaulu mzuri kabisa. Amekwenda form 1 huko kwa Arusha, amekwenda mpaka form 4 huko huko jijini Arusha. Baada ya kumaliza form 4 akaingia sasa rasmi kwenye, akajikita rasmi katika harakati za kutafuta maisha. Utafutaji wa maisha Ukamfikisha jijini Dar es Salaam. Alipofika jijini Dar es Salaam katika kujitafuta, akadondokea katika gurudumu ama katika sekta zima ya sanaa, sanaa ya uigizaji. Akafanya fanya sanaa za uigizaji za mwanzo mwanzo katika kujitafuta, na Mungu ameblesi. Sasa Tony Msauzi amejipata katika uigizaji. Tony Msauzi hapa jijini Dar es Salaam anafanya tamthilia nyingi sana sana na amepata shavu, madirekta kibao wamemwamini, maproducer wamemwamini, na wanahabari tofauti tofauti wamemwamini, wanampa kazi, na makampuni tofauti tofauti yamemwamini, yanampa kazi, anafanya kazi, kwa maana ni balozi wa makampuni kadha wa kadha hapa nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Tony Msauzi miongoni mwa tamthilia alizozifanya na ambazo zimempeleka mjini na ambazo amekiki sana ni tamthilia inayoruka Azam TV inaitwa Toboa Tobo. Huyu bwana Tony Msauzi brother wetu huyu amefanya vizuri sana pengine kuliko tamthilia zote ambazo amewahi kuzifanya, na hii ya Toboa Tobo pengine ndo ikawa na ni thubutu kusema ni tamthilia ambayo imemtambulisha na imempa jina hapa nchini Tanzania kiasi mpaka nje ya nchi wanamuelewa Soni Msauzi ni nani. Mtazamaji, huyu Soni Msauzi pia ni mtu ambaye sasa amejikita kwenye biashara kwa sababu ana makampuni kadha wa kadha. Amefanya mazungumzo na wanahabari juzi, akaweka wazi juu ya vitu anavyovimiliki, na kama unavyoona hapo kwenye runinga mtazamaji, ama kwenye simu yako, nimekuwekea baadhi ya vitu muhimu anavyovimiliki huyu Soni Msauzi brother wetu huyu, vitu anavyovimiliki, utajiri aliokuwa nao, na pengine mtazamaji, siku chache zijazo nitakuletea mpaka home, mimi nitatimba nyumbani kwake kwa sababu nishazungumza naye na nishamuomba interview, mahojiano, na ameshakubali. Kwa hivyo muda wote naweza nikakuletea maisha yake ya ndani, maana hapa tupo tunazungumza maisha yake, lakini tunataka tuzungumze tukiwa ndani kwake. Mpenzi mtazamaji. Mtazamaji, Soni Msauzi baada ya kuigiza tamthilia ya Toboa Tobo alionekana akivaa uhusika kiasi ambacho kiwatisha watu wengi kwamba huyu kwa uwezo wake wa kufikiri na uwezo wake wa kuwasilisha, huyu anaweza akawa mtoto kweli. Ndo baadhi ya vyombo vya habari vikaanza kumfata kuzungumza naye, na akaweka wazi yeye ni mtu mzima mwenye miaka 27, ana mtoto mmoja, lakini pia ana mke, ana mpenzi wake anaishi naye. Mpenzi mtazamaji, ukimuona unaweza ukaona huyu ni dogo, kwa sababu hata hilo swala pia yeye amelizungumzia. Kuna baadhi ya sehemu akienda anaonekana ni mtoto tu, ni bwana mdogo tu. Kumbe bwana huyu ni faza kabisa. Lakini hiyo pia yeye anasema haimsumbui kwa sababu ndo maisha, yupo katika utafutaji, lakini pia ndo kimo alichopewa na Mwenyezi Mungu muumba wake. Kwa hivyo hawezi kulaumu sana, japo kuna watu wanambeza, wanamuita dogo, wanafanyaje, lakini hayo yote yeye amesema hayamvunji moyo na yuko proud kwa vile alivyo, kwa sababu ule ufupi wake yeye ndo unamuingizia ugali, pengine ndo umempa utajiri wa hivi vitu anavyomiliki. Mpenzi mtazamaji, Tony Msauzi ana mjengo kama nilivyokuwekea hapo, bila shaka unauona unapita kwenye simu yako mpenzi mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, nikusihi na nikukumbushe kwamba katika maisha usimdharau mtu, kwani huwezi kujua background ya mtu. Mtu mzima Soni Msauzi, hayo ni maneno aliyoyazungumza akiwa anafanya mahojiano, kwani unapokutana na mtu hujui yeye ametokea wapi na anafanya nini. Ni maneno ya Soni Msauzi ambaye sasa hivi amekuwa gumzo hapa nchini Tanzania kwa uwezo wake mzuri sana wa kuvaa karakta zake anazozifanya, lakini na namna ya uwezo wake mkubwa sana wa kufikiri bwana Soni Msauzi. Mpenzi mtazamaji, Soni Msauzi tuweke nukta yake hapa leo, lakini kwa hili mpenzi mtazamaji, tutakuwa na part 2 ya Soni Msauzi tukizungumza naye interview, tutakuwa nyumbani kwake. Subscribe, comment, like, cheers.